Mtazamaji wa DSS TV, leo ni siku nyingine tena, ni siku ya Jumanne, ni siku ambayo ni tulivu sana, lakini pia jana kulikuwa kuna sherehe hapa Olympia. Tuliweza kufanya sherehe hapa na tulikuwepo na mapacha watatu ambapo alikuwepo Gibo, Paula pamoja na Sadiki. Lakini pia kutokana na changamoto za hapa na pale siku ya jana kwenye ile sherehe, lakini leo hii mpaka leo ninavyozungumza bado tupo hapa Olympia. Lakini nipo na pacha kati ya wale mapacha watatu ambaye anaitwa Sadiki. Yatuelezeni changamoto gani ambayo iliweza kujitokeza mpaka leo hii tupo hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Sadik Sanga, kama nilivyosema jana kwamba mimi ndo hivyo, lakini tuseme okay, ni changamoto lakini si changamoto kubwa sana, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni hali tu ya usiku ule kurudi nyumbani ilikuwa ni changamoto, japo wengine walipata nafasi ya kurudi nyumbani, lakini mimi kwa sababu nina nafasi fulani kwa maana ya hapa Olympia, napongeza sana, pongezi hizi zimfikie mkurugenzi lakini na meneja, kwa maana kwamba walisema stafu nzima wa DSS wa kama tutachelewa basi ni nzuri tukalala hapa. Kwa hiyo wakawa wametupa vyumba viwili ambavyo tumelala hapa, na ninachoshukuru ni kwamba kiukweli sherehe ilikuwa poa sana. Ilikuwa vizuri na imeenda safi kabisa, na Olympia wamezamini kiukweli kweli sherehe hii mpaka ikafikia hapa. Mpaka leo unaniona asubuhi niko hapa, lakini nimepata kifungua kinywa hapa, imekuwa kitu kizuri pia.
Okay, na kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea kwa wewe mtazamaji wa DSS TV ambaye uweze kufahamu. Jana wao kuna sherehe hapa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kujitokeza vya kufurahisha, lakini na vile ambavyo sio vya kufurahisha. Labda ni kitu gani hasa ambacho kilikufurahisha na kitu ambacho hakikufurahisha pia katika sherehe siku ya jana?
Niseme tu sherehe ilikuwa vizuri. Changamoto ilikuwa kwenye muda. Tulikubaliana tufanye saa 12 mpaka mida ya saa 4 hivyo, lakini tukaanza saa 3 na nusu hivi tumeanza ile sherehe na tumemaliza muda ambao ulikuwa si mzuri, na mimi sijazoea mida hiyo kuwa nje, lakini kwa sababu ilikuwa ni issue yangu nikaona ni kitu poa, hicho ndo ambacho sikukipenda. Kwa hiyo ikabidi tuanze kukimbizana na ratiba, lakini changamoto mimi watu ambao niko nao, yani watu ambao unakuta nimewaalika ni watu ambao yani mida hiyo kuwa nje ni changamoto kubwa sana. Sasa unakuta mwisho wa siku watu waliofika wakawa watu pia okay, watu walikuwa wengi lakini walikuwa ni watu wa rika moja, na ningependa wawepo na wale wengine ambao nilikuwa nimewaalika. Kwa kikawa kidogo katika moyo wangu kikaniletea kama masikitiko fulani, lakini nashukuru sherehe ikawa imeenda vizuri, tukasherekea vizuri, watu wakala chakula wakarudia zaidi ya mara tatu mara nne kwenye chakula na nini. Kwa hiyo ilikuwa kitu poa sana, lakini kitu kizuri ambacho nimekipenda ni kwamba kama nilivyosema kwamba sehemu hii ni sehemu tulivu ya Olympia. Ni sehemu ambayo nimelala sehemu nzuri, lakini nilikula chakula kizuri kile cha jioni licha ya kile cha kwenye sherehe, lakini asubuhi nimepata nafasi hiyo tena. Kwa ni kitu nilichokipenda ni kwamba nimejua kwamba kumbe na mimi ni watu katika jamii hii ya wana Tunduma na watu wengine ambao huenda watakuwa wanatazama DSS TV na nimependa sana.
Ya watu.
Yani nilichopenda watu, unajua watu kuja kwenye sherehe wengi. Ni kweli tulikuwa tuko watu watatu, lakini unakuta katika watu hao watatu kuna mtu mwingine ambaye naye alivyoona kwamba Sadiki yupo, Paulina yupo, Gibo yupo, ngoja niende. Kwa unakuta imekuwa ni kitu kizuri. Nimependa sana jamii ya watu wa Tunduma, nimewaelewa kweli kweli kwamba kumbe na mimi ni mtu sasa.
Ya, pongezi kwa wale watu wote ambao waliweza kufika jana kwenye sherehe hii ya mapacha watatu. Ilikuwa ni birthday na ilikuwa ni siku ya tarehe 11. Ni kitu gani hasa ambacho ungependa kuweza kukifanya kwa mwakani ambacho siku ya yani kukiongeza? Itimisi jana kiweza kufanyika, lakini ungetamani sana mwakani uweze kuongeza ubunifu zaidi ikiwe zaidi.
Ninachokifikiri ni kwamba nilikuwa napenda sana kwa sababu hiki kitu mimi nilishirikisha mawazo kwa watu wengine na nao wakalipokea vizuri. Lakini kuna nilichofikiri sasa ambacho tunatakiwa kufanya, wakati naenda kuchukua keki nilikutana na watu wengi sana wamezaliwa siku ambayo mimi nilizaliwa. Nikaa nawaza mpaka kuna wengine nikawa natamani niwaambie jamani, hebu twendeni wote basi Olympia, kwa sababu inaonekana kama Kumbe tuko wengi. Na nilimuuliza yule anayetengeneza keki, nikamwambia bana vipi hapa wangapi? Akaniambia bana wamekuja watu zaidi ya watu 20.
Wengi sana.
Sasa nikawaza watu 20 wamezaliwa siku moja na mimi, na mimi nilikuwa nimefanya sherehe hapa Olympia. Wao labda wamefanya maeneo mengine. Kwa nini mwakani kama leo tumefanya watatu, jana tumefanya watatu. Kwa nini tusifanye tuwe watu wengi? Hata ikiwezekana hata tuwe hata 50 tu, tufanye wote kwa pamoja. Iwe yani ni mapacha ambayo itakuwa ni kitu cha kutisha zaidi, watu washangae.
Ni organizer ambayo ni kubwa zaidi.
Yani tukatengeneza ule umoja kwa pamoja kuliko ile ya kusema mimi mwenyewe naweza. Tunachokifanya ni kusherekea. Kwa natamani mwakani nitaanza kutengeneza na posters mapema, kutoa taarifa kwa watu.
Yeah.
Yule mtu ambaye anaona amezaliwa siku moja pamoja na mimi, itakuwa ni kitu poa sana, tukaungana tukawa wengi kuliko hii ya watatu.
Ya, ni jambo zuri sana ambalo umeweza kulifikiria kulifanya kwa mwakani.
Naam.
Lakini pia ni wewe unafikiri kwamba ile pesa ambayo umeweza kufanyia maandalizi ya birthday yenu mpaka inakamilika, mpaka siku ya jana imeisha vizuri kabisa, mpaka siku hii ya leo, ile pesa imerudi? Maana niliona yale mapesa pale yalivyokuwa na nani?
Hivi mimi niko tofauti kidogo katika maisha yangu. Nishazoea ni kwamba huwa nanunua vitu tu ambavyo ni kama ni vitendea kazi na nini na nini hivyo. Mimi sherehe sijai kufanya sherehe ili ni hela yangu irudi.
Irudi.
Yaani sijai kufanya hivyo kwa sababu nikipiga mahesabu kwa mwaka mzima utakuta hela ambayo nitaitoa kubwa ambayo inaweza ikapotea utakuta ni hiyo tu. Yaani hakuna hela nyingine ambayo mimi huwa inapoteaga kwenye mikono yangu. Yaani hela yote itaenda kwenye malengo sahihi ambayo mimi nimeyapanga. Kwa hiyo sherehe ilikuwa ni kubwa. Unajua haiwezekani. Yaani hata angekuja nani, isingewezekana gharama zile kurudi. Kwa sababu sijui unataka kusema mtu mmoja anayekuja pale atoe shilingi ngapi, kwa sababu chakula umeandaa wewe, vinywaji umeandaa wewe.
Yeah.
Tulichopewa ofa ni kama hivi tu, labda vyakula vile ambavyo kama hivi kwamba tumekunywa chai asubuhi na nini. Yaani hizo, lakini zile gharama haiwezekani kwa sababu gharama ile sherehe mpaka tulivyokaa tumekuta imegharimu sio chini kama 700,000 na kitu hivi. Na hapo tumenunua tu ni vitu, vinywaji na chakula tu.
Vinywaji na chakula tu.
Sasa hiyo 700,000 niambie, unataka uirudishe kwamba utegemee watu wakurudishie watoe shilingi ngapi? Na wakati umewaambia jamani njooni, hamna kadi, hamna mchango, yani yule aliyechangia ni yule aliyependa kwamba ndugu yangu DSS.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mfano kuna blaza yangu mmoja nani alikuwa ni afisa masoko wa DSS. Yeye alinisema bwana, hapana, mimi lazima nikushike mkono pembeni. Kwa unakuta bado alikuwa anafanya ni kupunguza yale machungu kwa kiasi fulani.
Ambao umeyapitia nini
Lakini tunashukuru ni kwamba tuseme hela ilipatikana, lakini ile hela bado isingeweza kurudisha zile gharama, kwa sababu ilifika mwisho wa siku tumepanga budget, afu ile budget iliisha mapema, afu tukabaki tunashangaana. Gibo ananishangaa mimi na mimi namshangaa yeye, Paulina ananishangaa mimi, tukabaki tunashangaana. Kwa ikawa sasa ni kwamba wewe una hela mfukoni, kilichoferi sasa tunakwambia bwana wewe hiki unafanya, hiki wewe unafanya, kile anafanya.
Hiyo unafanya.
Kwa hiyo tukakuta tumetumia gharama kubwa ambayo sidhani kama ingerudi. Labda si tungemuita nani, si tungemwalika nani sasa ndo aje aitoe hiyo kwa pamoja kwamba hii hapa. Lakini tunashukuru wale walio support. Walifanya kitu. Mimi nilishangaa. Kwanza mimi sikutegemea, mimi nilikuwa nategemea keki tule bure.
Tule tu.
Kwa sababu ni sehemu ya kusherekea. Kama ni swala la keki watu wale tu kama tulivyotoa chakula, champagne.
Champagne wale.
Lakini baadaye ma MC nao wakafanya kitu kizuri na ni wapongeze. Angalau sasa ikawa imepunguza machungu kwamba hata asubuhi sasa hivi unaamka, huna hata stress, kwa sababu mimi nilikuwa nahisi huna hata 100, lakini ukiangalia hapa sasa hivi unaona nimekaa upande.
Wakati ulikuwepo huna hata 100 hata mfukoni.
Kwa pochi imetuna, naye Gibo huko aliko naye pochi imetuna, na mwingine naye hivyo hivyo.
Mtazamaji wa DSS TV, unaendelea kutazama, tunaendelea kuweza kufanya evaluation ya mapacha watatu. Kama nilivyokuambia jana, ilikuwa ni birthday ya mapacha watatu ambao alikuwepo Sadiki Sanga, Gibo pamoja na Paula. Jana ndio ilikuwa ni siku ya tarehe 11 na ni siku ambayo haitasaulika kwa upande wao, na ilikuwa ni siku ambayo ni kumbukizi ya siku ya kwanza kabisa kuweza kuiona dunia hii ambayo leo hii tupo. Sasa ni kitu gani hasa ungependa kuwashauri pia wale wengine mapacha wawili ambao leo hii hatupo nao hapa? Ingawa mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi, huyu ambaye nipo naye leo ni CEO wa DSS TV kama unavyomuona. Unawashauri nini wenzako?
Mimi ambacho nawashauri ni kwamba mapungufu yote, kama kuna mapungufu ambayo yalitokea jana, Hebu waone kama ni sehemu pia ya changamoto zingine ambazo wanaweza kazipitia, lakini hawatakiwi kukata tamaa. Yani kama kuna kitu kiliwakera na nini, hawatakiwi kukata tamaa. Wanatakiwa mwakani wafikirie zaidi kwamba kama mwakani tutataka kufanya tena, Mungu akitupa uzima, basi tufanye iwe ni kitu kikubwa, yani iwe ni kitu kikubwa zaidi. Wasianze kusema bana mimi pale kwa sababu tulifanya hivi ikawa vile, mimi bwana kufanya tena hii kuwa pamoja pale. Zaidi zaidi mimi ningependa waniambie kwamba mwakani tunataka tukutane labda watu 20, tunataka wote tufanye kwa pamoja, kila mtu aite mtu wake aje hapo tusherekee wote kwa pamoja. Yani hicho kitu ndo kitu ambacho nakitamani sana, lakini wajue kwamba mimi ndo kaka yao kiukweli, kwa sababu ukiangalia umri wao wote utakuta mimi kidogo nimezaliwa muhula tofauti na wakwao. Kama wao wamezaliwa 80 na ngapi, basi utakuta mimi nimezaliwa basi tufanye 70 na kitu. Lakini kama wao wamezaliwa kwenye 90 na kitu hapo, basi mimi nimezaliwa kwenye 80 huko.
Kwenye 80 hapa.
Kwa hiyo wajue kwamba kwanza wamepata kaka, cha kwanza, lakini cha pili wanatakiwa kujua kwamba wamepata rafiki ambaye ni rafiki ambaye mimi sitakagi maneno maneno, yani mimi natakaga kufanya. Yani mimi ukishaniletea maneno mambo ambayo yamenyoka, mimi natakaga straight.
Unapenda mambo ambayo yamenyoka tu.
Yani hata kwenye magrupu ukiniweka kwenye grupu, ukileta tu umbea, mimi huwa natoka kwenye hilo grupu na left, alafu naendelea na maisha yangu. Sipendi, yani wasikae kusikiliza vitu ambavyo havina maana.
Yeah.
Wajue kwenye maisha kwamba tunatakiwa kusonga mbele. Hutakiwi kukata siku moja ukaanza kujilaumu kwa kile ambacho umekifanya. Hata kama kipo kizuri, jipongeze kwa kitu kizuri. Umeferi, fikiri nini utatatua hiyo changamoto. Kwa wajua wamepata kaka sasa kwamba hata kwenye familia yao basi na mimi nimeongezeka.
Safi, hongera sana. Lakini mimi pia kwa upande wangu kama Lupex Miss Kifagio ni kutakia mafanikio mema katika maisha yako, lakini pia lile ambalo natamani, tamanio lako wewe ambalo unalo moyoni, basi Mungu aweze kujalia na aweze kufanikiwa na kufikia pale ambapo unapahitaji zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hivyo hivyo kwa Gibo pamoja na Paula huko waliko, Mungu aweze kuwashushia neema, maana kuna vitu ambavyo wanavitamani maybe waweze kufikia malengo yao, wanatamani Mungu aweze kuwajalia na aweze kuwafikisha pale ambapo wanahitajika zaidi kuweza kufika.
Asante sana.
Na kufika hapa ilikuwa ni evaluation tu ambayo tulikuwa tunaifanya, tathmini ya birthday ambayo iliweza kufanyika siku ya jana tarehe 11, na mambo yalikuwa mazuri, mambo yalikuwa vizuri sana, watu waliweza kuja kwa wingi sana, walijitokeza. Tulikula nyama kwa kweli, vitu vingi vilikuwepo, vinywaji, yani hadi vyakula vilibaki. Timisi watu waliweza kujitokeza, walionyesha ule upendo wao ambao waliweza kuguswa. Sadiki pamoja Paula pamoja na Gibo, ni jinsi gani walivyo na upendo au wanavyoishi na jamii inayowazunguka. Asante sana, naitwa Lupex Jennifer Miss Kifagio, mpaka siku nyingine. Asante.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.